Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninawabariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ipo hivi, tarehe 23 mwezi wa 9 sio siku ya kuja kwa Yesu. Najua Yesu Kristo atakuja, najua unyakuwa kanisa upo, lakini tarehe 23 sio siku ya kuja kwa Yesu. Kuja kwa Yesu Kristo ni mara baada ya ziki. Biblia inasema mara baada ya ziki za siku ile, jua litatiwa giza, mwezi hautatoa mwanga, nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbingu zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu akija juu ya mawingu. Kuja kwa Yesu Kristo sio spidi. Kuja kwa Yesu Kristo kunajulikana. Kuja kwa Yesu Kristo kutafanyika mara baada ya ziki. Neno la Mungu limeweka wazi. Mara baada ya ziki, maana ziki, mfano agano la amani likisainiwa na mkataba ule, mpinga Kristo akiingia na mataifa, amani miaka 3.5 ya kwanza, miaka 3.5 agano la amani linavunjika. Vita vitapiganwa vya Armageddon mwishoni mwa miaka 3.5 ya mwisho. Biblia inasema mara baada ya ziki. Sasa ndo jua litatiwa giza, mwezi utatoa mwanga, nyota zitaanguka, nguvu za mbingu zitatikisika. Kwa mujibu wa neno la Mungu itaonekana ishara nani? Ya mwana wa Adamu akija juu ya mawingu. Huko ndipo kuja kwa Yesu. Hiyo tarehe 23 nilikuwa nasema hivi, kuna mtumishi mmoja wa Mungu wa South Africa ambaye amepata ufunuo. Kwa hiyo lengo la kuiweka hiyo video sio kukutisha, sio kukuambia tarehe 23. Lengo la kuweka hiyo video ni kwamba upime anachokiongea na neno la Mungu vipo sawa. Sasa mimi nashangaa Wakristo wanatukana. Sasa wewe Mkristo umekuwa unatukana nini? Unatukana nini? Mimi sioni ubaya wowote. Hata mtu akiamka tu asubuhi akikurupuka akisema kesho Yesu anarudi, wewe si neno la Mungu nalijua, jiweke tayari. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi ni Wakristo tujiweke tayari. Tujiweke tayari kwa sababu hata ukiangalia comment za matusi nyingi za watu wanaotukana ni Wakristo, sio Waislamu. Sijaona hata Muislamu mmoja, ni Wakristo wenyewe. Kwa hiyo sasa nawatia moyo Wakristo popote mlipo, kwenye kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa kwanza Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu yote walio katika Kristo Yesu. Sisi ambao tupo katika Yesu Kristo hatuna hukumu ya adhabu, lakini lazima tujiandae, tujiweke tayari, kwa sababu Mtume Paulo amesema kwenye waraka wake wa Wathesalonike kwamba ninyi hampo gizani mpaka siku hiyo wapate kwa nini kama mwivi. Yani maanake unyakuwa kanisa unapotokea haitakiwi jambo la kushangaza kwako au jambo la surprise, maanake inabidi inapokuja likikuta umejiandaa kama wale wana wale watano wenye busara na wana wale wapumbavu. Wale wenye busara walijiandaa, walitoa taa zao wakatoa na mafuta, maanake akiba, maanake wamejiandaa. Sasa wale ambao wametoa taa zao wana mafuta, bwana harusi anakuja hawana habari, wapo kwenye mihangaiko huko wanatafuta mafuta, lakini wale ambao walikuwa na mafuta, bwana harusi anakuja, mafuta yako tayari, wakaziwasha taa zao, wakaingia kwenye sherehe. Kwa hiyo sasa na sisi lazima tujiandae. Unapoambiwa jiandae, usitukane. Unatukana nini? Ni vibaya mimi kukwambia wewe jiandae? Je, ni vibaya kukwambia mimi tubu, acha dhambi? Unachotukana ni nini? Au wewe ni mpinga Kristo ndo wewe? Kwa nini usikubali bwana kujiandaa? Kwa hiyo mimi nafurahi sana ninavyoona watu wanatukana, wananitukana kwa ajili ya Kristo. Yaani hiyo ni raha mno. Yaani ninafurahi waongeze kasi, lakini sitoacha kuambia tubuni. Kwa hiyo tarehe 23 isikutie wasiwasi, wewe ni kinachotakiwa ni kujiandaa. Itokee sitokee, hiyo sisiwe shida zako, kwa sababu siku ya Bwana ndio siku ya unyakuo. Kwa hiyo neno la Mungu limesema kwamba siku ya Bwana ipo. Kwa hiyo siku ya Bwana mimi na wewe hatuijui kama itakuwa ni tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, itakuwa tarehe 5, tarehe 6 au tarehe 20, 23, tarehe 25, tarehe gani, mimi na hatujui, lakini siku ya Bwana ipo. Kwa hiyo usiseme siku ya kuja Yesu Kristo au siku ya kuja julikani, inaitwa siku ya Bwana. Kwa hiyo mimi na wewe hatujui itakuwa ni lini siku ya Bwana. Kwa hiyo sasa wewe aliyosema tarehe 23 lengo lake mimi nilimuelewa, lakini watu wanamnukuu vibaya. Mimi nilimuelewa. Huyo anasema tarehe 23, yeye alichosema ni kwamba hiyo siku ya tarehe 23 Israeli wanasherehekea sikukuu yao inaitwa sikukuu ya matarumbeta. Na hiyo sikukuu ya matarumbeta wanaita siku ya Bwana, ndio siku ambayo wanapuliza matarumbeta, sijui ni siku 10. Kwa hiyo ndani ndio siku ya Bwana. Kwa hiyo sasa Wayahudi wenyewe wanaamini kwamba Masia Yesu Kristo atakuja siku ya Bwana, ambayo ndio hizo katika hizo sherehe au baada ya hizo sherehe. Kwa hiyo sasa na inabidi ulifaa kwenye Biblia kweli hiyo siku kuu ya kupiga matarumbeta ipo, ni siku ya Bwana. Sasa wewe unakasirika nini? Itipotokea si basi wewe endelea kumwamini Yesu Kristo. Kwa nini uwatukane watumishi wa Mungu wanapokupa habari hizi za matumaini? Inabidi uwe na moyo mwanana, lazima tujiandae kwa sababu siku ya Bwana ipo na inakuja. Unaweza ikaja siku ambayo umepanga kwenda kuzini, unaweza kuwa unazini na Yesu akanyakua kanisa. Ni bora ujiandae, ni bora ujitakase, ni bora ujiandae.
Kwa hiyo mimi pia nawatia moyo wa Kristo, hakuna hukumu ya adhabu juu yetu. Kwa hiyo tuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu Kristo awabariki.